Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wasikilizaji wangu. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika somo letu tena la Biblia Inasema. Leo tumeingia sura ya 6 ya kitabu cha Mwanzo. Karibu sana tuendelee kuangalia yaliyotokea katika sura ya hii ya 6 ya kitabu cha Mwanzo. Kule nyuma tumeona mambo mengi mbalimbali. Kwenye sura ya 5 tuliangalia ukoo wa Adamu, tukafika mpaka tukamuona sasa Nuhu naye amezaliwa na Nuhu naye amepata watoto. Sasa katika sura ya 6 kuna mambo yalitokea pia, na kukaribisha tuyaangalie kwa pamoja. Haya ni muhimu sana kwangu na kwako kuyafahamu. Najua unayafahamu mengi, lakini mimi ninatamani niendelee kukukumbusha wewe ambaye unayafahamu. Jina langu ni Mchungaji Mhae, napatikana hapa Moshi, kanisa la Anglikana Majengo, lakini pia katika Diocese ya Mount Kilimanjaro. Basi karibu sana tuendelee na mfululizo wetu wa kuangalia Biblia Inasema. Kama nilivyokuambia, Biblia ina mambo mengi inayosema. Sasa leo tuko sura ya 6 ili tuone kilichotokea. Katika sura hii ya 6, ukisoma mstari wa kwanza, tunaambiwa wanadamu wamezidi sasa duniani. Kutoka Adamu na Hawa, baadaye sasa wakaanza wakazaa watoto, wakazaliana kwa wingi. Sasa watu wamekuwa wengi sana duniani. Na kwa sababu hiyo kuna vitu mkishakuwa wengi vinaweza kutokea. Hebu tuone vilivyotokea katika siku hii ya kwanza. Kitu kilichotokea katika sura hii ya 6 ni hivi. Kulikuwa na malaika walioasi kule mbinguni. Hawa malaika walioasi kule mbinguni, hawa malaika waliteremshwa huku duniani. Hawa walipoteremshwa huku duniani wakamkuta Hawa pale kama mnavyofahamu, wakaanza udanganyifu wao na hivi. Lakini pia kilichotokea zaidi, watu walipozidi duniani wameshazaliana vya kutosha. Hawa wajamaa hawa waliotoka huko juu wanaitwa wana wa Mungu, jina lingine wanaitwa Wanefili. Hawa watu sio Wanefili, wanaitwa wana wa Mungu. Yaani hawa walitoka mbinguni, malaika waasi. Kwa hiyo Biblia haikuwa na neno zuri la kuandika nafikiri wakati ule, lakini walichotakiwa kusema waasi waliotoka juu. Kitu gani kinathibitisha haya? Wakawachukua binti za wanadamu wakawaoa, wakazaa nao watoto wakubwa. Hawa ndio wanaitwa Wanefili. Hawa watu wakawa wakubwa, warefu. Kwa nini? Maana hawakuwa wa kawaida, kwa sababu walizaa na watu wasio wa kawaida. Hawa ni waliotoka huko mbinguni. Kwa hiyo wakawa majitu yenye nguvu, makubwa, marefu. Sasa kilichotokea, Mungu akakasirika. Mungu akakasirika. Akasema, hii sasa ni shida. Ukiangalia mstari wa 3, Bwana Mungu akakasirika mno, mpaka kiasi kwamba akawapunguzia wanadamu miaka ya kuishi. Akasema uovu wa mwanadamu umekuwa mkubwa. Sasa akasema nagairi kwamba nimemuumba mwanadamu, na kwa sababu hiyo akapunguza miaka. Kama mnakumbuka somo lililopita tuliona akina Adamu na wazao wake wameishi miaka mpaka 960 na huko. Lakini sasa Mungu alipoona hawa watu sasa wameacha njia yake, wamefuatana na hawa majitu, akakasirika. Ndipo sasa akapunguza miaka yao, akasema sasa miaka ya wanadamu itakuwa 120. Haitakuwa zaidi tena, hawataishi sana tena. Tokea hapa watakuwa miaka 120. Basi Miaka yetu ikapunguzwa ya kuishi. Tungekuwa tunaishi kama wenzetu wa kwanza, lakini kwa sababu ya kosa hilo la kuoana na waasi waliotoka mbinguni. Maana malaika ana tabia ya kujibadilisha, anakuwa kama mwanadamu, anaweza kuwa vyovyote. Sasa walijibadilisha wakawa kama wanadamu, wakafikiri hawa ni wenzao, ndipo wakawaruhusu watoto wao wakaolewa na wale watu. Sasa kitendo kile Mungu hakikumpendeza, akakasirika. Hivyo basi, kwa sababu Mungu alikasirika, akapunguza miaka, akasema mtu ataishi miaka 120. Hivyo basi ukiangalia mstari wa 4 mpaka wa 7, hawa malaika waasi wanaosababisha wanadamu kutenda dhambi, waliosababisha wanadamu kutenda dhambi, wazo baya kila mwanadamu alilokuwa akiwaza, Mungu anaona liwazo baya. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mwanadamu ameshikamana na hawa wakamwacha Mungu. Kwa hiyo kila wazo alilowaza lilikuwa baya. Kwa nini baya? Kwa sababu waliwadanganya. Waliwadanganya wanadamu, waliwadanganya, maana walikuja na huo udanganyifu, wakawa wanawadanganya, mwacheni huyo Mungu sio kitu na nini. Kwa hiyo mawazo ya wanadamu yote yakawageukia hawa. Kwa hiyo Mungu akasema hii si njema. Kila wazo mwanadamu analowaza ni baya siku zote. Mstari wa 8, kabla ya mstari wa 8 hapo kwenye mstari wa 4 na wa 6 na wa 7, utaona Mungu alikasirika sana, akaamua kuiharibu dunia. Akaamua kuiharibu dunia, akasema dhuluma imezidi duniani na kwa sababu hiyo nataka kuiharibu dunia. Ndipo sasa Mungu alipokasirika vile, lakini kwa sababu Nuhu alikuwa akimcha Mungu, alikuwa mtu mwenye haki, Biblia inasema akapata neema, mstari wa 8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu peke yake akapata neema machoni pa Bwana. Kwa hiyo watu wengine wote Mungu akaamua kuwaadhibu kwamba mimi sitaki tena, nafuta hiki kizazi chote, nakifuta, sipendi tena tabia hii. Kwa hiyo lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Sasa ukienda mstari wa 9 mpaka wa 12, dunia imeharibika, kila mtu amejiharibu, anaishi maisha anayotaka. Lakini mstari wa 12 mpaka wa 22 ndipo sasa tunamuona Mungu, kwa sababu amemuona Nuhu peke yake tu katika wanadamu ambaye hafuatani na haya majitu. Basi kwa neema tu Mungu akamwambia Nuhu, sasa kwa kuwa nimekusudia kuuharibu ulimwengu huu, tengeneza safina. Akamwambia tengeneza meli. Hii meli itakuokoa wewe na wanao. Tengeneza safina. Mungu akamwambia Nuhu atengeneze safina. Safina kwa leo unaweza kuta meli, unaweza kuiita meli kubwa. Hii meli kubwa ilikuwa na ghorofa mbili. Ilikuwa na ghorofa mbili. Kwa hiyo ilikuwa kubwa. Ni meli hasa kubwa. Na akampa na vipimo vya hiyo meli itakavyokuwa. Hii kwa jina lingine inaitwa safina, lakini ni meli. Kwa hiyo akampa vipimo vya ukubwa wa meli utakavyokuwa, urefu na upana na kwenda juu kwake. Basi akampa vile vipimo, akamwambia tengeneza kama hivi, vyenye upimo, yenye kipimo hiki. Basi Nuhu akawaambia wenzake, jamani, njoni tutengeneze safina, maana Mungu amesema ataleta mvua itatuangamiza. Lakini watu hawakujali. Kwa nini hawakujali? Kwa sababu tabia zao zimeshashikamana na majitu. Hawa wana wa Mungu wameshashikamana nao, kwa hiyo hawajali, hawapendi kusikia cha Nuhu. Basi Nuhu akatengeneza safina, akaipaka, akaambiwa aipake lami ndani na nje, akaitengeneza kwa ustadi. Na hii safina akatengeneza kwa muda, Biblia haisemi ameitengeneza kwa muda gani, lakini akaitengeneza, akaijenga vizuri. Alipomaliza Mungu akamwambia ingia ndani ya hiyo meli ili uwe salama, maana nitaleta mvua. Na katika kuingia utaingia wewe na mkeo na watoto wako, halafu na wanyama wawili wawili, mume na mke, yani Kama ni ng'ombe dume na jike, kama ni mbuzi dume na jike, kama ni kuku jogoo na mtetea. Utaona sasa akaingia na hao na viumbe wengine, akasema ingia na hao. Kwa nini alitaka Mungu abakize uzao? Kwa sababu mvua ambayo alikusudia kuileta ingeharibu kila kitu. Kwa hiyo akaona ili abakize uzao, ikabidi akamwambia awaingize. Kwa hiyo ile meli utaona ilikuwa kubwa kweli, kiasi hata tembo anaingia na kukaa humo, ilikuwa sio ya kawaida. Sasa lazima huyu Nuhu na mkewe na watoto wake walikuwa sehemu nyingine, wanyama sehemu nyingine, ndege sehemu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni kubwa yenye vyumba mbalimbali. Basi wakaingia humo ndani, na baadaye sasa tutaona huko mbele Mungu sasa anamfungia Nuhu kwenye safina aliyoitengeneza baada ya kuwaingiza wanyama. Sio wanyama tu, lakini aliambiwa akusanye chakula cha kutosha. Kwa hiyo akakusanya chakula kingi mno cha wao wenyewe, wanyama na ndege. Basi akaingiza chakula cha kutosha. Kwa hiyo hii meli ilikuwa kubwa. Sasa hatujui alijenga kwa muda gani, lakini ilikuwa kubwa sana. Basi huko mbele tutaona alipoingia kitu gani kilitokea. Lakini kitu muhimu hapa ninachokwambia ni kimoja, ni kwamba katika maisha yetu sisi pia tunaweza kumtenda Mungu dhambi akakasirika. Akikasirika. Oh. Kwa hiyo ishi maisha ambayo humtendi Mungu dhambi. Unaweza, wako watu wanamtenda Mungu dhambi kwa kudanganywa tu, lakini wako watu wanatenda dhambi kwa sababu wamedhamiria kutenda dhambi. Mimi niko hapa kukushauri usitende dhambi, maana dhambi ina adhabu. Tutaona huko mbele adhabu iliyotokea. Dhambi ina adhabu, dhambi ya kila aina ina adhabu. Wako watu wanatafuta msaada kwa wanadamu, wako watu wanatafuta msaada kwa wachawi, kwa mapepo, kwa majini. Lakini mimi nakwambia msaada mkubwa, wokovu mkubwa uko kwa Mungu. Wokovu mkubwa uko kwa Yesu. Kimbilie Yesu. Yesu akikuagiza kufanya, fanya. Nuhu ameagizwa kufanya, akafanya. Na wewe ukiagizwa kufanya, fanya. Maana kuna matokeo mazuri. Ukipinga kufanya, utaona huko mbele kilichowapata. Lakini nikuombe wewe, tii cha Mungu, acha cha wanadamu, acha cha shetani. Tii Bwana Yesu, fuata maelekezo yake, utaona faida kubwa. Ni nashukuru kwa kusikiliza na kutazama. Mungu akubariki. Nami naendelea kuyarusha masomo haya kupitia WhatsApp, Facebook, Twitter, YouTube na Instagram. Karibu sana kuendelea kufuatilia masomo haya. Namba yangu ya simu ni 0759 37 97 57, 0759 37 97 57. Tigo ni 0716 24 40 43, 0716 24 40 43. Mungu akubariki kwa kufuatilia masomo haya. Kuna kitu lazima utapata. Hayarushi tu kwa maana ya kurushwa, lakini kuna kitu lazima Mungu amekusudia. Endelea kufuatilia na Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana. Amen.